Negritude, Ubuntu na Ujamaa katika maisha halisi Afrika. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Kwa mara nyingine tena ninakuomba ewe msikilizaji, utege sikio lako kusikiliza ujumbe huu utokanao na itikadi za maisha ya Afrika kama zilivyoasisiwa miaka mingi iliyopita. Baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliasisi falsafa ya ujamaa, kwamba watu wote wafanye kazi kwa manufaa yao pamoja, asitokee mdokozi yeyote yule. Basi maduka ya vijiji yalianzishwa ili kusogeza huduma kwa wananchi wa maeneo husika. Suala la malezi ya watoto likawa la jamii nzima. Ikiwa mtoto amefanya kosa fulani mtaani, basi mtu yoyote aliweza kumwadhibu na kisha kutoa taarifa kwa wazazi wa mtoto huyo. Basi malezi yalikwenda namna hiyo. Hata mwalimu shuleni aliitwa mlezi wa pili kwa mtoto. Kazi ya mwalimu ilikuwa ni kubwa na iliyoheshimika sana. Ni katika zama za ujamaa kugawana chakula ni jambo jema, hasa kwa waliokosa. Kujirundikia mali ni kujipalia mkaa. Ujamaa ni kama imani, ambapo kwa maisha ya sasa umekuwa ni sehemu ya mtaji kwa wanasiasa, kwani ujamaa umekuwa ni kama hali duni kwa wengi na kuitwa wananchi wa kawaida. Lakini ujamaa huo ulikuwa na nia kujitofautisha na ubepari. Labda ingelikuwa ni alama ya kueneza utu na upendo zaidi kwa Waafrika kutokea Tanzania. Vile vile nchini Afrika Kusini, falsafa ya utengano yani apartheid iliwafanya Waafrika wengi kujiona wamoja na hivyo kuhimiza falsafa walioinadi na kuonekana kuwa ni yenye kufaa kwa Afrika yote. Hii ni falsafa ya Ubuntu. Ubuntu ni ile hali ya mimi kuwepo kwa sababu wewe uwepo. I am me because you are you. Yaani nikikosa maji ya kunywa basi kwa Ubuntu nitayapata kwako. Ubuntu ni kama vile utu au kujaliana katika nyakati mbalimbali maishani. Hata katika sare za mpira wa miguu za timu ya Mamelodi Sundowns inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika Kusini zimeandikwa maneno Ubuntu Boto, kutoa msisitizo kwamba Ubuntu ni maisha yenye amani zaidi kwa Waafrika. Ubuntu humfanya mtu awakumbuke wengine katika tabu na shida zao, huku wakizidi kuendeleza utamaduni na desturi mbalimbali za Afrika zenye manufaa zaidi katika maisha. Kiongozi wa kwanza wa Ivory Coast Bwana Leopold na wenzake waliasisi falsafa ya Negritude. Falsafa hii ilikusudiwa kuwa iangazie maisha ya asili ya Waafrika, huku wakijiendeleza katika kisomo bila kuharibu taratibu za desturi za maisha yao, kwamba utamaduni wa Kiafrika uenziwe daima popote wawapo duniani. Falsafa hii ilianzia huko Afrika Magharibi katika nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa. Yote hayo ni kuhimiza maisha ya amani na utu zaidi kwa Waafrika, na kwamba desturi yao ni kila mmoja kujivunia uwepo wa mwingine, kwani hakuna aijuaye kesho yake. Negritude ni falsafa iliyopewa nguvu sana Afrika Magharibi, ikiambatana na Ubuntu kutoka Afrika Kusini sambamba na ujamaa kutoka Tanzania. Katika falsafa hizo maisha ya utu yalihimizwa miongoni mwa Waafrika ili wafahamu vema matatizo yao na waweze kuyatatua kwa umoja na mshikamano. Lakini je, hayo yote yako wapi leo? Hata Negritude yenyewe haifahamiki na wengi, kwani hapakuwa na maandishi mengi yaliyoeleza dhana nzima ya Negritude. Walau Ubuntu una uhai fulani hata leo. Vile vile ujamaa uliwekwa katika maandishi pia, pamoja na kuzaliwa kwa Pan-Africanism, ikiwa ni alama ya kubeba dhana hizo zote tatu na kuwa kitu kimoja, ili watu wote wenye asili ya Afrika wajionee fahari ya bara lao na wazidi kuchochea maendeleo ili kuboresha maisha yao.
Kwa bahati mbaya, Pan-Africanism imetiwa kiungo cha siasa, jambo ambalo huifanya kuwa ya kisiasa zaidi. Pan-Africanism ina miaka mingi, lakini uelekeo wake haujulikani sawia kama inaweza kumrudisha Mwafrika katika asili yake, kama vile alivyoandika mwandishi Kamara Kasupa kwenye kitabu chake kiitwacho Kumrudisha Mwafrika katika Asili Yake. Maisha ya watu wengi sasa Afrika ni ubepari, kujituma kwa bidii ili kuleta mkate wa kila siku mezani. Je, Negritude imeshindwa kuhimiza bidii ya kuchapa kazi na kujiletea maendeleo kwa njia ya kujali pia maisha ya Kiafrika? Na vipi kuhusu Ubuntu? Ubuntu hauna punzi kubwa mbele ya ubepari. Ujamaa uko wapi? Lakini je, ujamaa na ubepari vinaweza kwenda pamoja? Na ukomunisti je? Katika nchi za Afrika kwa jamii za Afrika walio wengi, tunaona wazi kwamba kutoweka kwa waasisi wake, basi na dhana zenyewe zinatoweka taratibu katika maisha ya Kiafrika. Ikiwa Ubuntu ndiyo wenye nguvu, kwa nini bado tunatendeana mambo yasiyofaa? Burkina Faso hali siyo shwari. Je, Ubuntu hauna manufaa katika kuleta amani nchini Burkina Faso? Ikiwa Burkina Faso ilikubali dhana ya Negritude miaka mingi iliyopita, moja ya kanuni ya Negritude ni kwamba wanaoiamini na kuifuata ni kujali taratibu za maisha ya Kiafrika. Ili kujali maisha ya Kiafrika ni muhimu kujali utu wa wengine, ikiwa ni pamoja na kujali uhai wa wengine. Imekuwaje watu wahalifu weusi wawatendee vibaya weusi wenzao? Uko wapi Ubuntu? Iko wapi Negritude? Kama waasisi wa Negritude wakirejea duniani, watajionea hali halisi na kufikiria kwamba ni wao walikosea kueneza mafundisho ya Negritude, au kuna nini kimesababisha maisha ya watu wa Afrika yanakwenda kombo? Ubakaji, wizi, uporaji na uhalifu mwingine ni alama wazi kwamba Ubuntu umeshindwa kufuta yote hayo. Tazama Ubuntu ulikotokea. Afrika Kusini kunavyotokea hali ya kufukuza wageni. Je, wageni huwa na tabia mbovu? Ni wageni wangapi huwa na tabia mbovu? Basi wafukuzwe wao ili wale wenye tabia njema wabaki wakiendelea na maisha. Kazi ya Ubuntu ni kuhimiza mwenendo mwema na kujaliana katika shida mbalimbali. Lakini hali ya sasa inakuwa kwamba maiti ni bora zaidi kuliko mgonjwa. Watu wengi hujitokeza kuchangia fedha zaidi katika shughuli ya mazishi kuliko kuchangia mtu akiwa katika hali ya ugonjwa. Lakini kama ikitokea ajali hakuna namna. Ila Ubuntu huo unao wajibu wa kuhimiza matendo mema kwa kila mtu. Ubuntu uwe ni imani kamili miongoni mwa wengi hapa Afrika. Sambamba na Negritude, Ubuntu pia uhimize watu wake wajionee fahari kunywa maji ya visima vyao kuliko kutaka maji yatokayo katika kisima cha mtu mwingine ambacho hakina usalama wa kutosha. Ubuntu, Negritude na ujamaa vituonyeshe thamani ya kuishi maisha halisi. Hata hivyo, dhana hizo zote zitupatie motisha ya nguvu na morali ya kuchapa kazi, ili zitufae kwa matunda mazuri maishani mwetu. Tutendeane mema. Ikiwa kuna hali isiyowapendeza wengi, basi utaratibu wa maboresho ufanyike, lakini na mamlaka husika, ili manufaa yawe kwa watu wengi. Haifai kitu kuchukua silaha na kuanza kupigana sisi kwa sisi. Hivyo basi, kwa kufuata dhana hizo ambazo huhimiza maisha ya utu kwetu sisi Afrika, ni wakati wa kujitathmini na kuacha kuingiza siasa katika masuala mengi ya maendeleo katika bara letu la Afrika. Ingawa inaelezwa kwamba siasa ni maisha, lakini maisha siyo siasa. Maisha yetu halisi tuchape kazi kwa bidii, huku tukienzi yale yafaayo kutoka katika dhana hizo yaweze kutuchochea katika shughuli za maendeleo kwa manufaa ya wengi sana. Mwandishi ni Kizito Mpangala, na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Volder BN Baijuka. Hii ni Uhai Media.
Tukutane wakati mwingine. Asante.